Lower Moshi lies at the foot of the African continent's highest peak, Kilimanjaro. Here, an irrigation scheme produces wetland rice using Kilimanjaro's subsoil water. As in Japan, the rice is planted in a well-regulated manner, and we can see scenes of rice ripening in the fields. Since the 1970s, Japan has provided cooperation to the Kilimanjaro region through constructing an irrigation facility, an agricultural development center, and promoting irrigated farming techniques. As a result, the yield of the irrigated area in Lower Moshi reached 3 times that of the Tanzanian national average. Upon request of the Tanzanian government, which highly evaluated this result, and in order for these irrigated farming techniques to be disseminated widely, JICA implemented the Technical Cooperation Project, Kilimanjaro Agricultural Training Center Phase 2 Project, KATC2. The project was aimed at increasing the productivity of rice farming at 6 model sites in the country through training at the Kilimanjaro Agricultural Training Center, KATC. The result was a successful yield increase. What made this possible were project approaches that went beyond agricultural skills. There are 4 key points that distinguish the training at KATC. First, the skills taught during training are easy for farmers to adapt to and centered on low-cost methods such as row planting and the use of hand-pushed weeders. The second was the farmer-to-farmer extension. Key farmers from the irrigation schemes are selected and trained at KATC along with the extension officers. After receiving training, they conduct field training to pass on the skills they have learned to their intermediate farmers through demonstrations. Furthermore, through the field days and farmers' days in their irrigation schemes, the skills learned at KATC can be disseminated to other farmers. The third point was adapting a participatory approach with a high transparency in all activities of the project, such as selection of key farmers and planning of training activities. The fourth point was incorporating gender perspectives strategically. This is the time allocation table during the busy farming season made by male and female groups. You can see from this table that women spend a lot of time doing housework and agricultural activity. Although women undertake 70% of the agricultural activities, less than 20% of key farmers who participated in the training course were female. The project teams thus realized at the planning stage of the project that getting the message to women was essential to encourage the dissemination of rice farming skills in Tanzania. And in order to make this happen, gender perspectives should be incorporated.
はい、最初ジェンダーの担当を、やるということになった時にですね、正直言うとジェンダーっていうとちょっと近寄りがたい雰囲気があって、どうしようかなというふうに思ったんですけれども、プロジェクトの資料とか、教材見るうちにですね、このプロジェクトにおいてはジェンダーの視点というのは非常に重要なんじゃないかなというふうに、思うようになりましたけども、今までの自分の短い経験ですけども、中でもどうしても思い当たることが出てくるわけですね。男性に指導したけれども、畑に行ったら全然何にも起こっていないと。で、聞いてみたらお母ちゃんがやってるから、俺はお母ちゃんに、指導したというんですけども、お母ちゃんそんなの聞いてないっていうことが結構あったんですね。そういう実体験があったので、ジェンダーの話が出てきた時に、あ、なるほどというふうなことで納得した部分はあると思います。
In order to ensure equality in training opportunities, one specific approach was to accept an equal number of women and men in the training. Through this arrangement, many women whose husbands objected to them taking part were able to proudly participate in the training.
Nina mbegu huku kwenye maji huko huko, alafu baadaye nikabadilisha kama sina hivi.
In addition, by creating an atmosphere where women also could express their opinions easily, women who had little chance of taking part in the training could grasp the contents.
Ehe, mama.
Ni kwa sababu wakina mama hawakupata elimu ya kutosha wengi. Wanaume ndio walipata kipendeleo cha kupata kisomo.
Hilo ni mmojawapo, asante. Lingine?
Furthermore, the gender-specific training courses were implemented in areas other than rice farming training. In concrete terms, this included making improved cooking stoves and exercises in household accounting. The aim was to ensure that replanting costs were secured and also to reduce women's burden of housework and have the couples consult each other and manage the household income from harvests. These courses thus contributed to improving farmers' livelihoods. As we can see, the project has not only improved yields, but come up with programs that were sustainable and which would eventually lead to improving the lives of the farmers. In addition, efforts are also put in these areas. The effects have spread to both men and women.
Masomo ya hapa yamenipa faida kubwa kwa sababu nilikuwa kwanza nalima kwa kutumia uzoefu, sio utaalamu. Sasa hivi nimejifunza mbinu za utaalamu kwa kiasi mpaka leo. Kuna vitu vingi nimesahihisha, nilikuwa nafanya kwa makosa makubwa.
Haya masomo ni mazuri, nimeyapenda. Kwanza yamenifundisha jinsi ya kuweza kwenda kulima sasa kiutaalamu, sio kulima tena kienyeji kama nilivyokuwa nalima. Nimejifunza kwenda kulima kwa utaalamu zaidi, nikitarajia kupata mazao au mavuno zaidi kuliko kipindi kilichopita.
These approaches made it possible to achieve an average of over 1 ton per hectare of yield increase at model sites. One of the key factors for this success is thought to be that women farmers have gained skills at the same levels or more than those of the men, and through utilizing their own networks, they have actively disseminated their skills throughout the farming community. Here we will visit one of the model sites of KATC2, Mombo. The method of planting has also changed at this irrigation scheme area. What changes have occurred for the farmers who underwent training? Mr. Ali Abdallah and his wife Zainab, together they grow rice and corn on 1 acre of land. In 2003, Ali attended training at KATC and their crop yield is increasing steadily. Using row plantings has increased weeding efficiency, which has led to a yield increase.
Hii inaitwa kipalizi cha mkono tunavyoita, lakini
Kabla hujapata hiyo kipalili cha mkono, ilikuwa wanaume hata walikuwa wanapalilia ama?
Tunapalilia kama hivi anavyopalilia hiki. Kabla ya hiki tulikuwa tunatumia wote, tunafanya hivi, tunang'oa.
Lakini baada ya kupata kwenda shuleni kule, tukaelimishwa na hiki tukitumie. Baadaye wakati huo kabla hatujakipata hiki, huwa kwa kina baba wanakuwa wavivu sana, maana zaidi wanasema mgongo unauma.
Lakini zamani akina mama walikuwa hajalalamika, alikuwa anainama.
Alikuwa anainama tu.
Lakini akina zamani wanaume hajapalilia sana.
Natusaidia. Hajapalilia, si ndo tunaopalilia.
Hata huyu alikuwa hajapalilia.
Hapalilii. Alikuwa anamtegea.
Hapalilii. Lakini alivyopata hiki kigari anapalilia sasa. Nasaidiana.
Not only has the women's workload decreased, a secondary effect has been that men have started to take an active role in the farming. There have been other amazing results. In the past, men failed to understand how much work the women undertook. Gathering water and collecting firewood was notably women's work. This is another impact of training.
Mnaweka?
Utakuja kuchukuliwa.
Sijui sasa.
Utakuja
Si lazima utaniwekea.
chakula. Halafu utakuja hapa tumepata muda wa kula. Kwani tuchelewe dakika 10 tu.
Anakashako? Ngoja niongoe.
Ali begins preparations for lunch.
Ujuzi yako ya kupika.
Eh, mimi
Nani alikufundisha? Mwenyewe.
naona nimeanza kuona hapa mke wangu mwenyewe akitengeneza.
Mke yako ndiye amekufundisha.
Eh.
He puts aside some of the food he's made for his wife.
Utamwekea.
Increased yield and the accompanying increased earnings have brought changes to the community beyond the household. At Mombo Elementary School, most of the children can now bring pens and notebooks to school.
Draw a book.
This is a result of men appreciating their wives' abilities and starting to listen to their opinions. Parents now think about their children's futures and discuss how to use their income.
Unakuta kwamba kwa mfano kama shule hii wanafunzi waliomaliza darasa la saba mwaka jana walikuwa ni wanafunzi 55. Na wanafunzi wote 55 wale walifanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba. Baada ya mtihani ule, matokeo yalivyotoka ni kwamba wote walipata alama za kufaulu. Kwa hata ninapozungumza sasa hivi, ina maana wote wako sekondari wale 55. Kwa hakuna hata mmoja aliyebaki. Nafikiri ile hali mlioiona pale ni kwamba inaonyesha kwamba ina maana hawa ni kwamba kweli wako katika hali ambayo ni ya kusoma. Kwa hiyo kwa kweli tume improve. Tumesogea mbele.
Ali, unasemaje bwana kuhusu swala hili la na maana leo hii labda tutajiweka sawa kwa ambaye ulizeni, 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 uliza hapa, yaani unapoona pana kukwaza, mko huru, msishike, tumepoteza muda kwa ajili ya hili somo hapa la kila siku.
This is Hadija Ismail's open-air training.
Kwa hiyo ulizeni maswali, ulizishane na wageni wetu wajisikie,
Through this training, she passes on what she learned at KATC to other members of the village.
mjisikie mko huru.
Maana tulikuwa mimi hatuelewani, mimi tukiuza mpunga Lakini kwa shughuli ya jinsia tuliofundishwa hapa tukaelewana mpaka sasa tumepatana, kila tukiuza mavuno tunagawana, tunauza, halafu tunasomesha watoto. Tukimaliza kusomesha watoto tunajenga, mpaka sasa tunajenga nyumba, pesa zinazobaki tunagawana.
Kwani ulikuwa unafanya nini wewe?
Mimi zamani nilikuwa nakuwa na kupita pita njia nyingine nyingine huko. Sasa siku hizi nimetulia na kumtegemea yeye sasa, tumeelewana tunakuwa kitu kimoja. Alikuwa na nyumba ndogo huko, sasa nimeacha.
Kweli unasema ukweli, ni mume yako hata siku moja hajalalamika juu ya jinsia?
Hapana, tangia abadilike amebadilika kabisa. Ina maana mwelekeo upo, shamba tunakwenda, akipata yeye katika mihangaiko yake kwenye kazi wakipata, ina maana anakuambia shika hii bwana iweke.
Sio kujifanya
Haifichi.
Kabla sikwenda KTC wala sikupata elimu yote ya jinsia. Maisha yaliyokuwa naishi na mke wangu ilikuwa hakuna maelewano ndani ya nyumba. Si kwamba maelewano kukaa kwamba hayapo, kiutendaji wa kazi. Ilikuwa kazi, mwanamke anafanya kazi, matokeo ya mavuno yakija, mimi ndio napanga mimi. Nilikuwa naona kama raha, naona kama ni raha. Lakini baadaye ya kugundua kwamba mimi naona raha, lakini kumbe nyumbani ninaumiza.
Unampenda zaidi ama
Sasa hivi sababu mabadiliko yake yamebadilika, nampenda zaidi.
Unamheshimu pia
Sana. Namheshimu.
Unamheshimu njia gani? Unaonyesha heshima yako njia gani sasa?
Kwa njia zote zinazomhusika yeye.
We achieved the project goal of increasing rice productivity. The profits gained were shared fairly within households, and both men and women were content through the changes. We derived the following from our experiences.
いろんな点で参考にできると思っています。例えば今私が担当しているケニアの小規模農民組織強化プロジェクトっていうところでもですね、KTC2 の経験を生かして、最初からジェンダーの活動というものをプロジェクトの柱に据えていることと、KTC2 と同じようにそれがプロジェクト目標に貢献できるようにデザインをしています。でもう一つは具体的なことで言うと、研修の参加者を50-50、50対50にするということ、その他にもですね、ジェンダーのレクチャーについて、中身についても男女双方が面白おかしく楽しみながらジェンダーとは何かというものが分かるようなレクチャーをしているということで、いろんな点でKTC2 の経験というのは他の事例にも活かせるように思います。
Currently in Tanzania, we are utilizing the success of the Kilimanjaro Agricultural Training Center Phase 2 project and aiming to improve rice farming yields all over the country. The Technical Corporation for Supporting Service Delivery Systems of Irrigated Agriculture is underway.